Napenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake, huyo sasa ndo Nanga huyo.
Vipi wa kwetu? Vipi tena? Yaani ngazi hizi tena zimekuwa ngumu, zimekuwa nzito, zimekuwa zimezidi urefu. Imekuwaje tena?
Uone kwanza ninavyohema.
Ndo ninashangaa kwamba wewe umekuwa mgeni wa maeneo yetu, ndo viongozi tuliowachagua.
Yaani sijui nikae chini au nisimame, yani najihisi mchovu vibaya mno.
Acha uvivu. Uvivu ndo kitu ambacho hakiwezi kumsaidia mwanadamu. Ili ufanikiwe unatakiwa uwe sharp shooter.
Hey.
Uwe chap chap.
Kwanza yani ujue nina furaha. Yaani sijui nianzie wapi kusema.
Kama umeokota hela tugawane. Kama umeokota hela tugawane.
Wewe nawe unapenda hela.
Kabla mambo haja. Mimi nitapenda nini tena ukiachana na hela?
Hey. Bwana sikia nikwambie, yani kwa hii furaha nilokuwa nayo, yani sitaki uniuzi, sitaki nikuuzi. Yani siku ya leo yani nataka yani watu yani tuwe na furaha muda wote. Hebu kwanza gusa mapigo yangu ya moyo uone yanavyodunda, afu uone yani kitu gani ambacho nilikuwa ambacho ninacho.
Ulikotoka ulikuwa unakimbizwa?
Haya basi, kama uelewi mapigo yangu ya moyo, gusa ili tumbo.
Sasa mtu kama una njaa, si ndio pa kusema hapo ili mtu ujue kabisa kama unakorogewa mlenda, unapikiwa samaki, unapikiwa mchicha, si ndio mtu aseme?
Hivi mimi ningekuwa na njaa, si ningekula huko nilipotoka?
Sasa kwa hiyo wewe unaniambia mimi nishike nini tumbo lako ili nijue sasa minyoo inasumbuana tena na njaa na njaa na njaa na njaa, shida nini?
Bwana mimi sitaki kuongea sana. Ndio maana yani nilikuwa najiona wiki hiyo huko iliyopita nyumbani mchovu.
Vivu we vivu, ndio maana nimekuwa natoa upandishaji wako wa ngazi, mvivu. Mwanamke shughuli, jishughulishe.
Nisikilize basi.
Ah, nakusikiliza na uvivu wako.
Hapo unajua nimetoka hospitali. Yaani ninavyokuambia daktari kanipima nina mimba miezi hii mitatu. Yaani nina furaha sijui yani hata nifanyeje.
We na nini? Nini? Nini?
Hey, mimba ya miezi.
Wewe una mimba. Na wewe una mimba. Na una mimba ya miezi mitatu. Watesi mmeisha. Ah! Watesi sasa mtanichagulia nyinyi nivae nguo ya namna gani?
We.
Watesi ndio watanichagulia wao sasa niondoke na muondoko gani? Yaani jinsi nilivyojisikia raha burudani, watesi hawezi kuelewa. Nisikilize. Kwa furaha hiyo, niambie wewe unataka kula nini mchana wa leo? Unataka chakula gani? Kile ambacho hujawahi kula, unakiona, unakisikia, niambie mimi leo nakuletea. Usiogope, niambie mimi.
Bwana wewe, hayo mambo ya chakula achana nayo. Tusije tukamaliza pesa bure kwa ajili ya vyakula. Mimi ninachokitaka, yaani mtoto wangu avae apendeze. Yaani kiatu kama kiatu, kiatu cha bei.
We
Yaani kuanzia kichwani mpaka ukimwangalia huku chini.
ndio unajua kabisa mtoto wa fulani. Ndio.
Kwanza ninatamani nizae hata kesho.
Nisikilize. Nisikilize. Unajua mimi nimepewa mwanamke kichwa, sijapewa mwanamke tumbo. Angekuwa mwanamke tumbo saizi angesema mimi nataka kidari, mimi nataka kuku njima, mimi nataka makange, mimi nataka sijui nini. Sikiliza. Hapa ninachokifanya mimi, ninachoenda kukileta ninakijua mimi, nisubiri.
Basi usichelewe.
Nachelewa hiyo wapi?
Na ndwele na ndwele wekelesi.
Na ndwele nini bwana? Yaani hapo inabidi uimbe twende twende tukatambike mizimu.
Ah, mimi nyimbo zako za mizimu mizimu bwana mimi sizipendi bwana.
Sasa huku tumekuja kufanya dawa, sio mizimu wenyewe.
Ah, mama mwenyewe akisikia bwana akasirika.
Na siku mizimu nataka ikulani kufanya mende, wewe unagaragara chooni kila muda. Nini?
Hivi ni huko au?
Huku. Huku. Huku.
Una uhakika?
Huku.
Diva wingu numas.
Huku.
Ah, kwega.
Sasa mimi nipotee huku huku kwa dada, mimi nimekaa miezi mingapi? Kipindi kile nilivyomaliza darasa la 7. Huku. Mbona kama huku ndo tulikuwa tunakuja gengeni?
Ah.
Kama huku tulikuwa tunakuja gengeni, basi huku. Huku. Unaona? Ona. Shemeji.
Familia.
Shemeji.
Marahaba.
Ulikuwa mbishi, mimi nakwambia huku
Mlikuwa mnaenda nyumbani? Sio huku, nyumbani ni huku.
nyumbani.
Ili libebe. Libebe.
Ili dogo dogo.
Beba. Ah, twende nyumbani. Karibu.
Hey, dada.
Dada.
Hey, dada. Hey. Vipi?
Jamani.
Unaendeleaje?
Unajisikiaje kwanza? Hebu kwanza kunywa maji. Maji.
Kwani shemeji hajakununulia matunda?
Si unaona mwili wa moto?
Hata miguu ishaanza kuvimba vimba.
Eh. Hebu damu ndogo.
Imevimba.
Vipi mume wangu?
Safi, naona tuna ugeni.
Eh.
Manake nimekutana nao juu hapa wanabishana njia hii, njia hii, njia hii, nikasema twendeni, hata ninachotaka kununua sijanunua. Karibuni jamani.
Asante.
Asante, si shafika.
Eh?
Shafika.
Tumefika sasa.
Wapi?
Hapa.
Kufanya nini?
Mama alitupigia simu atuambia dada anaumwa, kwa tumekuja
Muuguza.
mpaka ajifungue.
Kumwangalizia.
Kwa hiyo tatizo dogo kamwambia mama yako bila kushauriana mimi nawe.
Hamna, yani hivi wiki hiyo hapo nilipokuwa najisikia vibaya ndo nilimpigia simu akaniambia niende hospitali.
Ila kwa ukamwambia mama yako. Kwenye mpo hapa kwa muda gani?
Yaani sisi tupo mpaka dada ajifungue, afu mama naye mpaka saa 10 atakuwa ashaingia naye, maana ashatoka.
Na yeye anakuja.
Eh, yuko njiani.
Mama naye anakuja.
Eh, yuko njiani.
Tunakuwa wote. Kwa hiyo mama amekwambia anakuja.
Eh, tunakuja kumuona
Wewe jamaa, nimekwambia wewe mama amekwambia anakuja.
Mama aliniambia ndio anakuja, ila ndo sijajua kama alikuwa anakuja.
Sisi tunatangulia, mama atatukuta.
Sasa dada yenu ana mimba ya miezi 3. Kwa hiyo hapo kumsubiria ina maana panahitaji miezi 6 ili ifikie 9. Huyu wa kike anaweza akafua nguo za dada yake, anaweza akaosha vyombo, anaweza akapika, akafanya usafi. Wewe wa kiume,
Mimi nafanya kazi ngumu zile.
dada yako akakwambia anakaa nini kwenye godauni, anakaa msituni,
Kukata kuni, kuteka maji,
yuko kiwandani.
aweza kateleza nikambeba.
Mimi nakuwa wapi muda huo?
kwenye mishemishe.
Sasa niwaambieni kitu kimoja jamani. Kama dada yenu hajawaambia, hapa mjini tunaishi kwa utaratibu. Mimi na mwanamke wangu tunamiliki chumba hiki, choo chetu cha nje. Sawa?
Yaani si
Usijali, sisi tunalala kokote.
Tunaishi chumba kimoja.
hata kwenye korido,
Hatuna korido tunaomiliki.
hata kibarazani,
Hatuna baraza.
hata hapa sisi tunalala.
Hamlali hapo nje.
Hapa tunalala.
Hapa tunalala baba.
Hapa halali mtu. Sijaona sungusungu hapa, sijaona mtu yoyote wa kuwa mlinzi hapa, halali mtu hapa. Tumeelewana? Wewe rudi vile vile. Wewe nyanyuka Smigo. Nyanyuka, chukua begi.
Basi tuombe kwa jirani.
Naongea nawe, chukua begi bwana wewe. Labda ninakasirikaga naongea Kiingereza. Chukua begi lako wewe naye nyanyuka.
Tuombe kwa jirani basi.
Hamna jirani hapa. Hapa jirani aliyokuwepo hapa kiboko ya chawi Mwamposa na Bi Musa. Nyanyuka.
Shemeji, lakini dada anaumwa.
Chukua begi, chukua begi, nyanyuka, nyanyuka. Wewe endelea kulala, lala vile vile.
Mpigie mama mwambie.
Wewe jamaa bwana. Wewe tuma message mamako asiongeze kitu kingine, lala. Lala vile vile, jifunike.
Basi hata tungekula shemeji.
Lala vile vile.
Basi tungekula.
Twendeni hivi, tutakula huko huko barabarani, tutatafuta half keki.
Hata maji ya kunywa.
Rudi, twendeni barabarani. Lala, lala. Lala mama eh. Ugua pole.
Dada, sio kama tumekuteka.
Wewe twende, twende, twende.
Dada, kwa hiyo
Twendeni, twendeni, hii njia moja kwa moja tunafika. Moja kwa moja nyosheni. Vitu vingine twende, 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 twende mkubwa.
shemeji,
Twende tena huku bwana. Hata mambo ya ajabu hapo. Wewe mtu unakuja tu mimba miezi 3 mnaanza kuleta mambo ya kishenzi hapa. Sasa ingekuwa miezi 7 ingekuwaje?
Mama atasikia, mama atasikia.
Nyoosha.
lakini mama shatoka.
Nyinyi ndio mnatakiwa muombe mama yenu asije. Mwambieni mkwe asije.
Bado, yani bado kidogo tu anafika.
Nyoosha, nyoosha.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo, huyo sasa ndo Nanga,